Pascal Kabombe, mambo vipi my brother?
Mimi niko vizuri, hongereni kwa kazi. Naam.
Asante. Mchezo umemalizika goli 2-0, Yanga anashinda dhidi ya Azam. Watu wengi walikuwa ni kama walikuwa naamini Yanga ingepoteza hii leo. Wewe Pascal umetazama mchezo, unafikiri nini ambacho kimepelekea Azam kupoteza mchezo wa leo?
Kwanza niombe radhi mashabiki wangu. Nilijisahau baada ya Yanga kufunga goli la pili nikasema wanachukua ngao. Nimepiga boko moja la maana sana. Waniwie radhi kwa hilo. Lakini ni mechi ambayo kwa kweli asilimia kubwa kutokana na usajili ule Azam waliofanya walitegemea pengine angeshinda. Lakini Azam hajacheza vibaya. Azam kacheza vizuri sana. Kitu pekee ambacho nimekiona kimewagharimu ni uzoefu wa golikipa. Foba bado kijana, bado anakuwa, bado anahitaji mechi nyingi kabla ya mechi ngumu kama hizi. Kwa hiyo nilivyomuona mimi mwenyewe binafsi nilishtuka, nikahisi pengine kutokana na pre-season walioifanya kule Tunisia, labda kuna jambo kalionyesha kuliko wale makipa wawili wa kimataifa. Lakini kwa nilivyomuona leo nadhani golikipa bado anahitaji kupewa mechi nyingi sana kabla ya kucheza hizi dabi, kwa sababu unajua hii dabi ujue. Alafu hapo katikati kumetokea misuguano misuguano sana kati ya hizi timu mbili. Kwa hiyo mechi yake automatically haiwi mechi nyepesi. Lazima iwe mechi ngumu. Kwa sababu mechi kama hizi wakati mwingine itakuwa mtu kidogo mzoefu wa mechi ngumu ngumu hivi ndo unampa michezo kama hiyo.
Na Yanga labda pengine leo hii walikuwa wanamkosa nafasi ya Fiston Kalala Mayele, ama Yanga imeanza kujitosheleza hata bila Mayele?
Sikumbuki lini Yanga alishinda zaidi ya magoli mawili kipindi Mayele yupo dhidi ya Azam. Labda unaweza ukanikumbusha. Yaani Yanga kashinda goli tatu. Sikumbuki. Tangu Mayele yupo kwa miaka yote miwili aliocheza. Hamna mechi ambayo Yanga kamfunga Azam magoli matatu. Ni mawili moja. Ambao ndo hichi hapa kilitokea. Nadhani ile ilikuwa 3-2 ile moja.
3-2.
Kwa hiyo ni yani matokeo hayaonyeshi kama kuna Mayele hayupo. Si kwamba yupo, lakini matokeo ya kushinda 2-0, kwa sababu mechi ya mwisho Yanga wameshinda 1-0 hapa. Leo wameshinda 2-0. Ina maana wenyewe wameongezeka zaidi performance yao kuliko Azam kwa sababu ya matokeo yani.
Lakini pia unazungumziaje kiwango cha Faisal Salum Mtoto akichezea Azam FC?
Faisal bado ni mchezaji mkubwa. Faisal bado ni mchezaji mkubwa, bado mchezaji mzuri. Hajapata ile mipira yake tulioizoea. Yani Feitoto mipira yake zile rebounds zile hajapata. Hajapata sehemu ya kudribble ili ashuti, hajapata. Wewe umeona faulu ya kwanza tu imetokea. Yellow card inatoka yeye na Mudathiri. Faulu ya pili yenye kadi yeye na Mudathiri tena wameshagawana yellow moja moja. Kwa hiyo wanafahamiana. Unajua mtu ukifahamiana naye, mshafanya naye mazoezi, mnacheza naye na nini. Kwa hiyo kulikuwa kuna hali fulani pale wanafahamiana. Ile kidogo ndio imesababisha tusimuone Fei yule tunaomjua.
Sawa, kwa kumalizia wanaenda kwenye michezo ya kimataifa. Yanga klabu bingwa, lakini Azam kombe la shirikisho. Vipi wataweza?
Kabisa, sina wasiwasi na hilo. Ni timu ambazo kwa kweli huenda tukaweka records badala ya timu mbili angalau tukawa na tatu au nne zote group stage msimu huu kwa usajili ambao nimeuona mpaka sasa.
Asante mkongwe.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Asante.